Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tupo salama na tunaendelea kuwa salama. Tumuombe pia endelee kutuweka salama katika siku ya leo ya mwisho ya maandalizi ya mchezo wetu wa kesho. Kiujumla tuko vizuri kwenye maandalizi. Katika wachezaji ambao tunaweza tukawakosa ni mchezaji mmoja tu ambaye alipata injury kwenye mechi na Tanzania Prison, Ismail Gambo. Wachezaji wengine wote wapo kwenye hali nzuri na mchezaji mwingine ambaye tutamkosa kwenye mechi Charles, kwa maana ya alikuwa kule ambapo hiyo timu ambayo tunakwenda kucheza nayo alitokea huko kwa mkopo. Wachezaji wengine wako tayari kwa maana ya kwenda kuwajibika kwa kazi ambayo ipo mbele yetu. Kiujumla tunatambua mchezo ambao tunakwenda kucheza ni mchezo mgumu sana, ni mchezo unahitaji kuweza kupata matokeo, lakini namna gani unaweza kupata matokeo katika mechi kama ile. Kujaribu kuangalia kucheza na timu ya Simba ni timu bora, ina wachezaji wazuri, ina staff nzuri, na kujaribu kuangalia wanataka kumaliza vizuri kwenye ligi kwa maana wasipoteze michezo ambayo imebaki, japokuwa labda target yao haikuwa vile ambavyo wao walitaka, lakini lazima tuwe na angalizo. Sisi kama KMC tumejiandaa, tuna uhitaji sana wa hizo pointi. Jinsi gani tufanye nini ambacho tufanye, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama siku ya kesho ili tuweze kupambana kuweza kupata point. Mechi ya kwanza tukafanya vizuri na ikapelekea mpaka kupoteza pointi kwa maana ya kufungwa goli nyingi, lakini kujaribu kuangalia, huwezi kukopi mechi kwa maana labda itakavyokuwa ilivyokuwa ile ya mwanzo ndio itakuwa ya sasa. Hapana. So sisi tumejiandaa kwa maana kwamba tunajua tulikosea nini, na kwa sasa jinsi Simba inavyocheza tunaangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukakabiliana nayo kwenye zoni zote tatu. Jaribu kuangalia ni nimesema ina wachezaji bora timu ya Simba kwa maana technical, tactical, ukiona kabisa muda wote kama utafanya makosa ya kujirudia basi wanaweza kukuadhibu zaidi ya hizo goli. Kwa maana sisi pamoja na bosi wetu Itimana tunajaribu kuangalia jinsi gani ya kuweza kuzuia wakati hatuna mpira na jinsi gani tuweze kuwataka wakati tuna mpira. Lakini tunajaribu kuangalia kwenye zoni gani ambayo Simba watakuwa wako strong zaidi ili tuweze kuwa makini na kwenye zoni gani ambayo wao wanaweza kuwa pia wanafanya makosa ambayo sisi tunaweza tukayatumia. Tumekuwa na tahadhari katika sehemu zote hizo na tunajua kabisa ni mchezo mgumu kuweza kupambana ili kuweza kupata point, lakini inabaki plan na siri ya timu kujua kwamba jinsi gani itatumika siku ya kesho.
Asante mwalimu.
Tuko kwenye position nzuri. Kujaribu kuangalia, nimesema hapa mwanzo kwamba wenzetu wanacheza hawana pressure, kwa maana walikuwa na malengo ya kupata ubingwa lakini hawakupata, na sasa wapo kwenye nafasi tu ile ya pili. Jaribu kuangalia sisi inakuwa tofauti na wao. Sisi tunahitaji sana wa zile pointi ili tuweze kutoka kwenye zoni mbili. Inaweza kuwa zoni ya kuwa haupo kwenye ligi au kucheza playoff. Kwa hiyo tuna uhitaji mkubwa sana na tunajua kabisa ni mechi ngumu ngumu kabisa, ila uhitaji uko tofauti kwa maana ya wao watakuwa hatuwezi kujua kama watakuwa na malengo ya kusema labda watakuja wamerelax, sidhani kama itakuwa hivyo. Watakuwa wanataka kucheza ligi wamalize au kufanya vizuri, lakini wasimalize kwamba watakuwa wamepoteza mechi. Lakini sisi tuna uhitaji mkubwa, tuna pointi 32, nafasi sio nzuri kwetu. Tunahitaji kabisa kujitoa kwa maana kwamba ndio maana nimesema tumejiandaa mapema vizuri pamoja na wachezaji kujua jinsi gani tuweze kutumika. Walau kama tutakosa pointi tatu basi tupate pointi moja. Awali kwa maana ya technical tactical team ya Simba ukijaribu kuangalia inacheza ni solid team, maana ina attack kuanzia nyuma kwa maana ya build up mpaka kufika eneo ya katikati na kule mbele speed inakuwa kubwa zaidi. Sasa sisi pamoja na bosi wetu tutajua jinsi gani ya kwenda kukabiliana na hilo ili lisiweze kutokea, lakini hatutasema kwamba tutafanya hivi tutafanya hivi, kwa sababu ile inabaki ni siri ya club na wachezaji jinsi gani ambavyo tunaweza kwenda kutumika, lakini tunajua kabisa tactical technical Simba ukijaribu kuangalia ni wachezaji ambao wako on top. Kwa hiyo ukifanya makosa yoyote sio tu muda ule, inaweza kuwa labda hata tumeanza hata zinaweza kafika dakika 20 15 tukaweza kumaintain, lakini inaweza kupatikana goli, kwa maana kama makosa yatakuwepo mengi katika zoni ile. Tunajaribu kuangalia, lakini kama timu itakuwa attack muda wote usitegemee kwamba wao hawatafanya makosa, hapana. Kwa maana sisi tunachunga tu kujiangalia kwamba yale makosa yetu sisi yasirudie, lakini wale wanaofanya na yao pia na sisi tuwe na ukomavu huo wa kuweza kuyatumia.